Your talent, your expertise, your knowledge is what is going to make Kenya move to the next level. Tuko pamoja jameni? Na ndio sababu kabla sijawapatia pesa yenu ambaye mumekujia leo, eh? Si ndio? Si hapo ndio mmekujia maneno hiyo? Lakini wacha niseme mambo machache kwanza. Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, please use the money that we are giving you properly so that you can qualify for the next phase and you can assist us make a case for the next cohort of young people to benefit the same way you are benefiting. Mnanielewa? Mnanipatia hakikisho jameni, mtatumia hii pesa vizuri? Mnanihakikishia ya kwamba hii pesa itatumika vizuri? Hamutacheza nayo kamari, hamutanunua nayo pombe, hamutalipa nayo fare ya kwenda kufanya ile maneno, eh? Ama tunaelewana namna gani? Mtatumia hiyo pesa kwa biashara? Hebu nione wale wanasema watatumia kwa biashara, kila mmoja wetu, sio? Jambo la pili, katika hii mpango shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. In the next 1 month maximum, we will have released 5 billion shillings to 100,000 deserving beneficiaries in Kenya. Phase 1 of 2.5 billion will be released, and then phase 2 will then be released to you in the subsequent months. Tunaelewana? Lakini hii program sio hii peke yake. Tuko na programs zingine tatu kama hii, because the whole program ni program ya shilingi bilioni 20 pesa ya Kenya. Na hii pesa mnayopatiwa leo is a grant from the people of Kenya to you, our children. You know, you must know, muelewe ya kwamba ni sisi kama wananchi, wazazi wenu na wale wengine wote, tumesema kwa sababu nyinyi ni vijana wetu na hamjapata nafasi kama wenzenu wengine. This is a grant from you, from the people of Kenya. Kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya, lakini nyinyi hamutalipa hiyo pesa. Sisi we will pay on your behalf. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Nyinyi mnanielewa? Tuko na program zingine tatu. Tuko na vijana wengine, na mimi nataka vijana wa Kenya wanisikize. Tuko na vijana wengine ambao wako na skills, ni watu mechanics, ni masons, ni carpenters, ni electricians, ambao Wamefanya hiyo kazi lakini hawana certificate, kwa sababu pengine mtu alitoka shuleni hajamaliza, hajahitimu, hajaenda kosi yoyote, lakini kwa sababu ameenda pale akajifunza, pengine alienda kwa site akajifunza mpaka akajua vile ya kufunga nut, akajua vile ya kufanya mechanic, amejua vile ya kuwa mason, amejua vile ya kuchapa randa, amejua vile ya kuunganisha mawaya ya electrical. Sisi tunatafuta vijana 20,000 kama hawa, tuwalipie pesa ya kuwapatia certificate. We are looking for 20,000 young people. And in fact, if we get more than 20,000 young people through the early recognition, no, recognition of early learning, we want to certify them. We will pay for them. Tutawapeleka kosi ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tuhakikishe ya kwamba huyu mtu anajua mechanic, huyu mtu anajua mason, huyu mtu anaelewa electrical, huyu mtu anaelewa carpentry. Tutampatia certificate, ndio sasa awe na certificate ya kwenda kutafuta kazi mahali pengine. Mnanielewa? Na hiyo kazi ndio the next phase. We are advertising so that we can pick another 20,000 young people who today do not have any certification, but they have skills, so that we can support them to be able to get certification and they can then transition into looking for opportunities to work. That is another program that is under this Nyota. Number two, kuna program ingine ambayo tunaita on the job training. Tuko na vijana wengi ambao wamemaliza standard 8, wengine wamemaliza form 4, lakini hawana skill yeyote, hawajaenda course mahali popote. Pengine wazazi wao hawawezi kusupport hawa waweze kwenda kufanya course fulani ya hairdressing, hawajapata course ya kwenda kujifunza vile ya kuwa mtu wa kinyozi, vile ya kuwa electrician, vile ya kuwa driver, vile ya kuwa the next skill. Hawa vijana wote tunatafuta vijana tena 90,000, 90,000 young people, na hawa vijana tutawasupport. Kwanza tutamtafutia mwalimu mwenye anaitwa master craftsman or woman. We will attach them. Kama ni carpentry, tutamwattach kwa master craftsman ambaye anajua carpentry. Kama ni masonry, namna hiyo. Kama ni tailoring, namna hiyo. Kama ni hairdressing, namna hiyo. Kama ni cosmetology, namna hiyo. Ni mnanielewa? Na kila mwezi hawa 90,000 tutawalipia stipend ya shilingi 6,000 kila mwezi, ndio waweze kupata pesa ya kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi pale ambapo watakuwa wanaendesha hiyo kosi yao for 6 months. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tutahakikisha kwamba tumemlipia yule master craftsman